Mkusanyiko huu mnatamani kusikia juu ya hilo. Serikali tumefanya maamuzi, tunasitisha kila kitu hapo juu. Narudia tena, na kama kulikuwa na mtu anashughulika shughulika huko asikie. Serikali imefanya maamuzi baada ya maoni ya wananchi wa eneo hili kwamba madini hiyo sasa isichimbwe, imeleta kero, lakini pia hata masuala ya kiafya na mambo mengine. Serikali imewasikia, tunasitisha pasiwe na jambo lolote hapo linaloendelea kuendelea. Natambua hapo kuna leseni 22 alizotamka Mheshimiwa Waziri. Leseni hizi za mchimbaji mkubwa na wachimbaji wadogo na wengine mpo, tunasitisha msifanye kitu chochote. Lakini pia hapo taasisi yetu inayojenga barabara zetu nayo pia inachukua pale pale kuna madini, na wao waache kuja kuchukua hapa, watafute eneo jingine. Hiyo ndio kauli muhimu tulikuwa tunatamani muisikie, si ndio? Si ndio? Mheshimiwa Waziri, unajua kwenye shughuli kama hizi wanaotamani tamani wanakuwa wengi, hata viongozi wa serikali. Sasa viongozi wa serikali, kwa kauli ya kusitisha, kazi yenu ni kulinda eneo hilo, mtu yeyote asiingie hapo. Kama kuna mtumishi wa serikali alikuwa anachimba, kama kuna mwakilishi alikuwa anachimba, kama kuna yeyote alikuwa anatamani kuchimba, acheni. Wanahitaji hatua kadhaa. Ni kweli tuna madini hiyo na inatamaniwa kwenye viwanda vyetu vya utengenezaji wa saruji, ili mradi umeleta sintofahamu. Hatuwezi kuendelea kuchimba wengine wakiwa wananung'unika. Hii serikali ni sikivu, inawasikiliza wananchi wake, inawajali wananchi wake. Hatua ya kwanza serikali ni kusitisha kila kitu, na ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri, wale waliowapa leseni hebu zirudishe kwanza, lakini wajue kwamba wao walishaomba na wao wajue kama walishaomba. Hapo itakapotokea wao waanze kufikiriwa kwanza. Kwa sasa zirudishe leseni zote, asije akabaki na leseni akatupeleka mahakamani akasema mliniacha leseni mnayo, mmenizuia. Nasitisha na hakuna atakaye kupeleka mahakamani. Nimesema tumesitisha, rudisheni leseni kwa Mheshimiwa Waziri. Baada ya kauli hii, taasisi zetu ziendelee kufanya kazi yake, wananchi muendelee kutunza mazingira.